Unakuta inaongea kuhusu siku ya Krismasi ambao watu waumini na wasio waumini wote wanashikana wakielekea kupiga sherehe, ingawaje hawajui ya kwamba Mwokozi wetu hakuzaliwa Disemba 25, hata hakukuwa na baridi, lakini wakati tulio nao Disemba 25 ni wakati wa baridi, wakati wa winter, na ndivyo nakuta ya kwamba hata Father Christmas anakuwa amevaa nguo za baridi kwa sababu kunakuwa na baridi, lakini Mwokozi alizaliwa kwa hori la ng'ombe. Haikuwa wakati wa baridi, ilikuwa wakati wa joto. Haingewezekana Jerusalem ama Bethlehem kule awekwe ndani ya hori la ng'ombe na kuna baridi Israeli, haingewezekana. Tarehe 25 ilikuwa Disemba, ilikuwa ni siku ya baadhi ya miungu ya Wababeli, miungu ya Misri, miungu ya Warumi, miungu ya Greeks na miungu ya Wajerumani. Miungu maelfu ya miaka kabla Mwokozi azaliwe. Unawezaje kufanya baadhi ya mtoto hujazaa? Haleluya.
Amen.
Mwokozi alipozaliwa na Bikira Mary, wakaenda hivyo wakati wa ufalme wa nne ambao tumesikia ni Warumi, walijaribu mfalme alikuwa anaitwa Constantine ambaye alibadilisha hata Sabato iwe Sunday. Huyo tu naye pia alituletea na ikashikana na kanisa ya kwamba jambo hilo ili kanisa na watu wasio mcha Bwana wawe kitu kimoja na washirikiane pamoja ili aweze kuongoza nchi ya Warumi. Alileta mambo ambayo yalihusika na uombaji sanamu. Ndivyo alileta miungu, kuzaliwa kwa miungu ya zamani ile ya Babeli ya ufalme kama miungu kama kina Nimrod, no, Tamuzu, miungu kama Adonis na mingine ilikuwa inazaliwa mbele ile 25 December. Kwa hivyo definitely ya kwamba akaleta ya kwamba ni lazima kuwe watu washerekee 25, lakini si watu walikubali. Wengine walikuwa wanasema alizaliwa Januari 6 na akakuwa na mzozo ule, lakini hii kitu imeenda hivyo mpaka imeshika dunia nzima, wakaamini ya kwamba Mwokozi alizaliwa Disemba 25. Jambo hilo ni la uabudu sanamu na ni jambo ambalo ukienda Google utakuta ya kwamba iliingizwa na baadhi za miungu ya zamani ya kina Tamuzu ilikuwa baadhi za uongo. I mean, baadhi ambazo za miungu ya sanamu si baadhi ya Mwokozi wetu, lakini iliingizwa ni kama yeye amezaliwa 25 na watu dunia nzima wamejipanga kwa ajili ya sherehe, wanaoamini na wasioamini. Biblia hakuna mahali imetuambia tusherekee kuzaliwa kwa Mwokozi. Haleluya.
Amen.
Haikuwa, hakuna mahali imesema. By the way, hata nyinyi mnaweza nishuhudia jambo hili ya kwamba hata kama mnafanya birthdays, mtu akifa hakufanyagi birthday tena, si ndio? Hakufanyagi birthday tena, inaishaga hivyo. Lakini huyu Mwokozi alipofariki wakaingiza uongo ile tumewafunza hapa ya kwamba uongo uliingizwa kwa kanisa ikakaa kama ni kweli, sababu uongo ukifanywa urudiwe siku nyingi inakaa kweli. So na watu wanasema shida iko wapi? Ukweli ni huu, shalom, Ya kwamba hakuna mtu katika Biblia muumini ambaye alicelebrate kuzaliwa kwake.
Shalom.
Tunakuta kwamba kuna watu wawili tu ambao tunasoma kwa Biblia walifanya sherehe ya birthday. Mmoja wao alikuwa anaitwa Farao. Genesis 40 verse 20. Na kuna Farao ndiye alifanya birthday. Birthday si ya watu wa Bwana. Hakuna mtu wa Bwana alisherehekea birthday kusemekana ati Mwokozi ndiye tutafanyia birthday. Hiyo ni kinyume cha maneno. 40 verse 20.
Ikasema hivi, Mwanzo 40 mstari wa 20.
Mwanzo.